Mchezo wa cricket ambao umezikutanisha takriban timu nne kutokea hapa nchini Tanzania katika mikoa tofauti tofauti, moja ikitokea jijini Tanga, nyingine ikitokea mkoani Arusha, nyingine Dar es Salaam pamoja na Morogoro. Mchezo huu ambao umerindima katika viwanja vya Usagara jijini Tanga umeanza rasmi leo tarehe 18 Juni 2021 na kilele chake itakuwa ni tarehe 27 Juni 2021. Lengo na dhumuni la mchezo huo ni kuinua vipaji mbalimbali kwa watoto ambao watakaokwenda kushiriki michezo ya kitaifa pamoja na kudumisha mahusiano mazuri ya kimichezo. Kutoka papa hapa viwanjani, langu mie jina Nasir Abbas, tubaki na Thinkers TV.
Tuko leo hapa na tumezindua ligi yetu hii ya Super League kwa upande wa wasichana, ni kama ni APL, yani ni Advanced Players League, ligi ya wachezaji ambao tayari wamefika katika kiwango cha juu, tunaita Advanced Players. Ligi hii inashirikisha mikoa minne, kuna Morogoro, kuna Arusha, kuna Dar es Salaam na kuna Tanga ambao ni wenyeji. Ligi hii itachezwa kwa siku 10 na fainali yake itakuwa ni siku ya tarehe 27 na inachezwa katika mchezo wa league, kwa maana ya kila timu itapata nafasi ya kucheza na timu pinzani kwa michezo miwili, yani home and away. Baada ya hapo tutakwenda kwenye semi final ya kwanza na ya pili na hatimaye finali. Tuna fursa nyingi. Kwa mfano, ligi hii itatumika kuchagua wachezaji wa timu ya taifa ambao watakwenda kucheza mashindano ya kuqualify World Cup Oktoba. Lakini michezo hii pia inatumika kutoa fursa kwa vijana. Sisi kama Tanga, mpango mkakati wetu ni kuwapa nafasi zaidi vijana, na huwa ushindi ni kitu cha baadaye, lakini sisi tuna train zaidi vijana, tunataka kuona ile impact inayotokea kwenye vijana ambao tumetrain. Kwa kitu cha mwanzo sisi kama Tanga tumewapa nafasi damu changa. Utaona kuna wanafunzi mpaka wa standard 7 sisi tumewajumuisha katika kikosi chetu. Kwa hiyo tunatarajia kuona input ya effort ambazo tumeziweka kwa muda mrefu. Lakini pia tunatarajia kwamba ubingwa huu utabaki hapa, lakini na lile lengo la msingi la wachezaji wa national team tunategemea tutapata sio chini ya wachezaji watano katika kikosi cha wachezaji 16 wa taifa. Very sad kwamba tunakuwa na watoto ambao wazazi wao wanasema wasije, lakini mara tu akikata kuja hapa unakuta baada ya miezi miwili mitatu unapata story kwamba ametiwa mimba, amejihusisha kwenye madawa ya kulevya na nini. Kwa hiyo changamoto ni hizo, lakini tutakwenda nazo taratibu. Jamii itatuelewa.
Neno lako la kuweza kutamatisha katika siku ya leo.
Labda tu mimi niwaambie kwamba wazazi wawape fursa watoto wao kuja katika michezo, kwa sababu unaweza ukakazania uwe shule, lakini kwanza unaweza ukafanya vitu vyote viwili. Unaweza ukaenda shule na ukaenda kwenye michezo. Mimi nilienda shule mpaka level ya chuo kikuu, lakini nilicheza pia mpaka kwenye level ya chuo kikuu. Nilikuwa kwenye timu ya Tanzania ambayo ilikwenda kushiriki kwenye East Africa. Kwa hiyo vitu hivyo viwili vinawezekana, kusoma na shule. Lakini pia inawezekana kwenye shule Mungu hakukuandikia. Sisi tuna watoto hapa ambao wamefeli form 4, walipata zero kabisa, lakini leo hii wameajiriwa kwenye cricket, wanafundisha. Lakini pia tuna watoto ambao pasipoti zao zimeshajaa. Ingekuwa sio cricket wasingeenda, pengine wasingesafiri kwenda nje labda kwa shule, kwa sababu sidhani kama familia zao zingekuwa na uwezo wa kuwasomesha nje ya nchi. Kwa hiyo wawaachie watoto waje na wawafuatilie. Sisi tunatoa fursa.
Leo tumefika kwa ajili ya mashindano ya National Women ambayo tunashiriki mechi timu 4. Yeah.
Moja ya kitu ambacho ulikipendezesha katika cricket ni kitu gani ukaacha michezo mingine?
Unajua kila mtu na kipaji chake alichopangiwa. Naamini Mungu ndo kipaji hichi kanipangia niwe nacho, kwa sababu unaona kuna football, kuna basketball, lakini mpaka nimekuja huku ujue Mungu ndo kipaji alichoniandikia.
Najisikia vizuri na nimefanya maandalizi vizuri na nimekuja nipo vizuri, nimejiandaa, lakini sio mbaya, nimecheza chini ya kuna mistake ndogo ndogo ambazo zimenifanya timu yangu ikawa lose, lakini kwa sababu ndio tumeanza, sifi moyo, bado nitapambana na nitawahamasisha wachezaji wenzangu, kila mmoja asipate hofu kwa sababu tumekuja huku ugeni, labda wanakuwa na hofu, waondoe hofu, tucheze gemu na imani tutashinda.